Naam, Sistinho, mambo ni aje mzee?
Poa, inakuwaje?
Shwari, uko poa?
Kama kawa.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Naam, Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League nadhani unaiona mwendelezo wake.
Yep, tunaiona mwendelezo wake. Mzunguko imetofautiana kidogo sana kwa baadhi ya timu zina mechi mkononi, lakini ligi imetoka katikati sasa inaelekea inaenda katikati ya katikati ya msimu, nikimaanisha kwamba ilishafika katikati walivyoanza nusu ya pili, sasa hivi iko nusu ya mzunguko wa pili. Kwa hiyo inachezwa vizuri ligi ina ushindani mzuri. Tunaona timu kubwa zinapeana ushindani mkubwa sana kwenye zile mbio za ubingwa. Tunaona kuna zile mbio za kuwania kubaki kwenye ligi. Ken Gold wameamka, lakini pia ukiangalia kuna timu zimeanza kusinzia kama Prison. Kwa hiyo kwenye hizo sehemu mbili ligi ni nzuri sana. Kuna ligi tatu kwenye hii ligi moja, ndani ya ligi kuna ligi tatu. Ligi ya kwanza ni ya kupigania ubingwa. Ligi ya pili ni ya kutokushuka daraja kwa hizi timu za nafasi za mwisho, lakini kuna ile zile za mid table team kuwania kucheza michuano ya kimataifa ambayo sana sana ipo kwa Tabora, Singida na zile timu ambazo kuanzia nafasi ya 4, 5, 6 na kuendelea. Kwa hiyo kati ya hizo sehemu tatu ambazo zina ushindani, naamini kila sehemu watu wanashindana sana, hasa kwenye hizi nafasi mbili za juu, hao wanawania ubingwa, hao wanawania nafasi za kimataifa, lakini pia na hao ambao wanawania kutokushuka daraja. Kuna timu zimeamka, Ken Gold wameamka sana, Pamba pia wameamka sana. Hizo timu nilizokutajia kwenye mechi zao zilizopita tano, kila timu imeshinda at least mchezo mitatu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo tayari inaonyesha kwamba wameamka, lakini kuna ambao wameanza kusinzia. Prison, Coastal Union wamesinzia, wanapata matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna kwenye hizo sehemu tatu shindani kuna ushindani mkubwa sana.
Yes, wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutoka sare kwenye mchezo wao wa Mzizima Dabi dhidi ya Azam Football Club wanaelekea pale mkoani Arusha kukutana na Coastal Union. Yes, kwa namna ambavyo mnaitazama Coast na matokeo haya ambayo wamepata Simba Sports Club kwenye mchezo wao wa mwisho, labda tutarajie vita ya aina gani baina ya timu hizi mbili?
Vita itakuwepo kwa sababu ni mechi shindani, lakini ipo wazi kwa namna fomu za timu zote mbili zilivyo. Huwezi kusema Coast anaweza akamdominate Simba sehemu yoyote ile. Coast lazima atakuwa dominated na Simba kwa namna karibia kila kitu kinapoenda. Lazima unavyotathmini, unavyotoa tathmini utaje sehemu ambazo anaweza akamdominate. Ukiangalia kwenye form, mimi naanza kwenye matokeo. Matokeo ya mechi tano zilizopita za Simba, matokeo ya mechi tano zilizopita za Coast hazifanani hata kidogo. Simba ana sare lakini Coast anakufungwa. Simba mechi zingine zote kashinda, Coast ushindi kapata mara moja na ni mechi ya nne kutokea leo, si ndivyo? Kutokea mzunguko uliopo sasa. Kwa hiyo ukiangalia tu haraka haraka unaona Coast wana form mbaya, Simba wana form nzuri, lakini hizo ni form, ni kiwango cha sasa za hizo timu. Ukirudi kwenye vipaji, kwenye vitu vilivyopo kwenye timu wekezaji, Simba wanakaribia kila kitu kikubwa kuliko Coast. Bench la ufundi bora kuliko la Coastal Union ambalo limeprove sehemu tofauti, lakini wachezaji bora zaidi kwa viwango hasa vya sasa. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote ambayo utasema Coast wanaweza wakawa wanaweza kumdominate Simba, labda siku hiyo wawe na mpango mzuri ndio wakawa dominate Simba, lakini kwa haraka haraka historia, current form na hata qualities zinatuambia kabisa kwamba hizi ni timu za madaraja mawili tofauti. Ukisoma tu msimamo wa ligi pale zinakwambia hizi ni timu za sehemu tofauti. Coast inapigania isishuke daraja, wakati Simba inapigania zile ligi za juu, nikimaanisha ligi ya kuwania ubingwa, ligi ya kucheza kimataifa, wakati Coast huko haifikiri kabisa. Sasa hivi malengo yao yamebaki ni kutokushuka daraja. Kwa hiyo hizo tu fact mbili zinakuonyesha hizo ni timu za classes mbili tofauti kwa sasa Tanzania.
Yes, wakati tunaelekea kwenye mchezo huu, naamini wewe ni muumini mkubwa sana wa Fadlu Davids kwa namna kile ambacho amekifanya kwa muda mfupi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya sare dhidi ya Azam Football Club, maneno yameibuka mengi, watu wakihoji mbinu zake na namna ambavyo anafanya tathmini kwenye michezo, hasa akizungumza swala la kuanza kupeleka kwa safu ya kiungo cha wekundu wa Msimbazi Simba na hata kufanya sabu. Binafsi unadhani Hizi lawama ambazo wameanza kushushiwa zina mashiko kwa upande wako?
Wanasema ikinyesha ndo utajua panapovuja, si ndivyo? Mara nyingi sana Simba walivyokuwa wakishinda ilikuwa ngumu sana watu kuona kama kuna mapungufu. Watu walikuwa wanaona ubora kwa sababu always wao wanashinda mechi, si ndio? Na kama alikuwa yakiwepo mapungufu, ulikuwa huwezi kuona mapungufu ya moja kwa moja ya kimbinu. Unaona tu ni technical abilities za wachezaji, uwezo wa kiufundi wa mchezaji mmoja ndio unaonyesha kuna upungufu. Mfano ukiangalia yale makosa ya Che Malone kama mechi ngapi zilizopita, Camara mechi kadhaa zilizopita, si ndio? Makosa ya washambuliaji kutokufanya finishing vizuri ndio mambo ambayo alikuwa anapiga kelele, lakini ulikuwa huwezi kusikia mambo ya kimbinu. Lakini sasa hivi wamekuja wanahoji mapungufu ya kimbinu na wanahoja. Yaani kwa watu ambao walikuwa wanatoa hoja zao, mimi naona wana hoja.
Kwenye hapo maboresho ambayo wanapaswa kuyafanya dhidi ya Coastal Union, wekundu wa Msimbazi Simba wanaomkosa Musa Pinpin Camara na Che Malone Fondoh. Hili linaweza kuwa pengo la namna gani kwa upande wao?
As is qualities nikiweka kwenye uwiano Simba na Coastal Union, kuwakosa Pinpin Camara na Che Malone, naona ni kama wamerotate kikosi.
Che Malone,
Yaani sioni kama kuna kitu, kuna pengo, sioni pengo dhidi ya Coastal Union, sioni pengo. Kwa nini? Kwa sababu naamini Coastal Union ni hadhi ya Ali Salim, ni hadhi ya yule kipa mwingine Hussein Abel, kipa namba 3, si ndivyo?
Hussein Abel,
Ni hadhi yao kwa sababu ni mid table team. Ingekuwa ni team A-list, mfano kama wanaenda kucheza Champions League, wanaenda kucheza na
Azam wao labda,
tuseme hizi timu A-list, mfano wanaenda kucheza na Yanga, wakimkosa Pinpin Camara na Che Malone, wanaweza kusema yes, wamekosa mtu ambayo kuna pengo. Lakini dhidi ya Coastal Union mimi sioni kama ni pengo sana sana. Naona wametoa room ya wale kuweza kupumzika. Yes, wanakosekana kwa sababu za kikanuni, majeraha, si ndivyo? Lakini naona ni kama wamerefresh kikosi. Kwa hiyo sioni kama kuna pengo, kwa sababu akicheza pale Ali Salim nafasi ya Pinpin Camara dhidi ya Coastal Union, kuna vitu ana ofa zaidi na ni hadhi yake. Ameshacheza mechi kubwa zaidi ya zile ikiwemo dabi ya Kariakoo, si ndivyo? Che Malone nafasi yake ni karibu cha Chamou Karaboue, si ndivyo? Chamu amecheza vizuri baada ya kuingia siku ile Che Malone alipotoka, Chamu alicheza vizuri sana, si ndivyo? Kwa hiyo kwa mimi nafikiri sioni kama kutakuwa kuna pengo, na kama mtu utashindwa kushowcase dhidi ya Coastal Union, wewe ni mchezaji wa Simba, jiulize maswali mengi sana. By the way, hawa wachezaji wawili wanaokosekana leo, mechi iliyopita Coastal Union ndo wao walichoma Simba ikashindwa kupata ushindi.
lakini
Sijui kama unakumbuka Simba ilivyotoa sare ya 2-2.
ndio 2-2
Hawa wachezaji wawili wanaokosekana leo ndio siku ile walisababisha Simba isipate hayo matokeo, kwa sababu kuna pasi moja ilipigwa na Ley Matampi, si ndivyo? Ikaenda ikadondoka nyuma ukuta wa Simba ambayo Che Malone alipaswa iokoe.
Mlangoni,
Nope, haijadondoka nyuma ukuta, ilibonga kichwa cha mchezaji ambaye alitakiwa kuwa marked na Che Malone. Sehemu ya pili ikaenda kudondoka katikati ya ukuta na kipa, ambayo ilikuwa inahitaji clearance ya kipa, lakini asingewahi, lakini alishatoka kwenye goli. Kwa hiyo ilikuwa makosa ya Che Malone na Camara. Kwa hiyo tuone na kesho kama Chamou Karaboue pamoja na Ali Salim wanaweza kahilo hayo makosa.
lakini ni kama nani Camara amekuwa mhimili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwenye kuanzisha mashambulizi, kuituliza timu, japokuwa ni goalkeeper, na hata semaji mwenyewe amesema ni pengo kwa upande wake.
Ni pengo, lakini sio kwa Azam bado, ni sio kwa Coastal Union bado. Yaani kuna sehemu unaweza kusema, yaani basi ngoja nitoe mfano. Unajua nyama ambayo tayari kuna nyama ambayo unatakiwa itafune, lakini kuna nyama ambayo tayari ishasagwa. Yaani ni kama kibogoyo, mpe nyama ambayo imeshasagwa. Yaani sasa hapo mfano ni kwamba Simba kwa muda huo Simba ina pengo, lakini nyama inaenda kula ni nyama ambayo tayari imeshafanyaje? Imeshasagwa, ni dhaifu, haihitaji meno. Unaweza kutumia meno ambayo meno sasa ndio hao wachezaji bora dhidi ya nyama ngumu ambayo bado haijasagwa, si ndio? Lakini nyama ambayo haijasagwa sasa ndio hao washindani wa kimataifa, Azam, Yanga, lakini sio kwa Coastal Union bana. Yes, I have due respect kwa mpira wa miguu, lakini qualities, Ali Salim anacheza vizuri mechi ya Coastal Union. Chamou Karaboue anacheza vizuri mechi ya Coastal, hata Kazi angecheza vizuri hiyo mechi ya Coastal Union. Kwa hiyo kwenye uwiano kesho hamna pengo. Kesho kuna some sort of rotation.
Matokeo yako
Kwa sababu ni Simba na Coastal Union, mimi form tu ya hizi timu inanipa matokeo, kwa maana kwamba form ni mechi zao za sasa hivi wanafanya nini. Coastal ni dhaifu sana. Achana na Simba iliyotoka ku draw, Coastal ni dhaifu sana kwa sasa. Umeona? Achana na Coastal ilicheza na Simba KMC, ya sasa hivi ni dhaifu zaidi. Kwenye mechi zao tano zilizopita waliwahi kupata ushindi mara moja, ambao ushindi wenyewe ni mechi ya tano kutoka leo, kutoka walitoka kucheza juzi, si ndivyo?
Ndio.
Lakini ukirudi tena kwenye historia, Simba na Coastal ni timu za madaraja mawili tofauti, quality za mabenchi ya ufundi, quality za wachezaji, maandalizi ya mechi, maandalizi ya wachezaji kuelekea mechi, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nahisi Simba anaweza kushinda zaidi ya goli 3 na clean sheet pia inawezekana.
Shukrani sana.
Shukran.